Nayezungumza nilikuwa katibu wa BAWACHA Taifa kwa kipindi cha miaka 4, lakini baada ya hapo pia niliteuliwa baada ya uchaguzi wa tarehe 21 Januari mwaka 2025 niliteuliwa kuwa mtaalamu wa dawati la jinsia ambaye nilidumu kwa kipindi kifupi sana. Sasa siku zote ninaamini Chadema ilisajiliwa kwa malengo ya kushika dola, na kwa kipindi chote imekuwa ikifanya siasa, ikipambana, ikipanga mikakati, ikijiandaa kwa ubunifu na mikakati thabiti ili kuweza kuiongoza Tanzania kwa enzi mpya na kutatua matatizo ya msingi ya wananchi. Lakini leo kwa masikitiko makubwa sana, chama nilichokipenda kwa moyo wangu wote, nilichokitumikia kwa jasho na damu, Chadema ina jasho langu, chama cha Chadema kina jasho langu, kina damu yangu. Na nilijiunga Chadema tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2010. Leo nina miaka 15 ndani ya chama hiki. Kwa hiyo huwezi kubeza mchango wangu kwenye chama hiki, especially kwa upande wa wanawake. Yaani huwezi tu kuubeza mchango wangu. Sasa badala ya chama kubuni mbinu mpya na mapambano mapya ya namna ya kuikabili CCM, imeamua kuwajaza hofu wananchi kutoshiriki uchaguzi. Lakini wakati huo huo inawashawishi wananchi kuzuia uchaguzi. Sasa unaona haya mambo ni kama hayaendani. Yaani unawashawishi wananchi wasishiriki uchaguzi, wazuie, lakini bado unawaambia wazuie uchaguzi, unawatia hofu. Sasa ninaona kama chama changu kimekosa dira na uelekeo. Sasa sisi tuliwahi kushauri, mimi nadhani wengi mliona jina langu lilikuwa kwenye wale watu 55 G55, nilikuwa petitioner number 2 na sahi yangu ilikuwa pale. Lakini ushauri wetu haukuzingatiwa. Sasa wazungu wanasema you cannot eat your cake and have it. Yaani huwezi kula keki yako afu ukawa nayo. Yaani hivyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa kwenye chama ambacho siamini katika ajenda au siamini katika huo msimamo. Yaani I cannot support the direction which I fundamentally oppose. Yaani siwezi kuwa sehemu ya kitu ambacho nakipinga. Sasa kwa uweledi, kwa uadilifu, professionalism, integrity, ni vizuri mtu uka step down. And I, Catherine Ruge, today on 7th of May, I have decided to step down as Chadema member. So, lakini jambo lingine, tangu uongozi mpya umeingia madarakani, kumekuwa na siasa za chuki, za visasi, kama ambavyo wenzangu pia wameelezea. Ukiwa tu na mawazo tofauti au mawazo mbadala unaitwa msaliti, unatumika, muasi. Yani me have been called names, nimeitwa majina mengi, unatukanwa kwenye WhatsApp group. Sasa binafsi sijisikii ile sense of belonging, naona kabisa sihitajiki na sitakiwi Chadema, na siwezi kukaa sehemu ambayo sihitajiki na sehemu ambayo sina furaha. To my life, happiness comes first. Lakini kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Zig Ziglar alisema hivi, if it doesn't make you happy, change it, you are not a tree. Yaani kama hicho kitu unachokifanya hakikupi furaha, au hauna furaha, badilisha, kwa sababu wewe sio mti. Kwa hiyo na mimi sio mti, ni free soul, I'm independent person ambaye nina mawazo tofauti na ninapenda kuspeak my mind, na siku zote nimekuwa nikifanya hivyo. Sasa kama niliweza kuichallenge serikali, tena serikali ya jiwe chuma Magufuli, why not my party? Yaani kwa nini nisiweze kuchallenge, nisichallenge chama changu ambacho najua wana uwezo wa kunisikiliza na kuniambia no, na kunielekeza na kuniambia hapa hatuendi hivi. Kwa nini mawazo ya watu yapigwe rungu? Kwa sababu sisi we wanted to have hiyo discussion, tuwe na conversation, kwa sababu sisi ni watu wenye akili timamu. I'm a seasoned politician. Mimi sio mwanasiasa mjinga, na sio tu mjinga, mimi ni mtu nayejielewa, nayejitambua. Kwa hiyo huwezi tu kunipeleka peleka. Naposema tukae tujadiliane, let's sit and have a discussion now to address issues, sio watu kuwatukana watu na kuwaita watu majina. Sasa sisi tuliwaomba, lakini katibu mkuu alimjibu mwandishi mmoja na wengine akawaambia kikao cha watiania kilishafanyika. Hao G55 walipaswa waje kwenye kikao, lakini sisi tulipeleka. Niliteuliwa kuwa mtaalamu wa jinsia. Immediately baada tu ya signature yangu kuonekana kwenye ule waraka ambao sisi tulipeleka kwa katibu mkuu, wenyewe wakaamua kuusambaza. Niliondolewa kwa nafasi yangu, nilitumbuliwa yani. Sikupewa fursa hata ya kusikilizwa. Lakini pia namna ambavyo niliondolewa kwa nafasi yangu, nilitumiwa message kwa njia ya WhatsApp, na niliamini kwa sababu viongozi walikuwa kwenye ziara kanda ya kusini, niliamini ile ni taarifa, kwa sababu mimi nimekaa kwenye secretariat na hatufanyi kazi kwa namna hiyo, hatujui kufanya kazi kwa namna hiyo, yani kwamba unamuondoa mtu kwa nafasi yake kwa WhatsApp message. That's not professionalism at all. So nikajua itakuja sasa barua, wakirudi ofisini nitapata barua rasmi sasa ya katibu mkuu kuniambia umeondolewa kwa nafasi yako kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa mimi mpaka leo ninajua niliondolewa kwenye nafasi yangu kwa sababu nilikuwa na dissenting opinion, nilikuwa na mawazo mbadala, unless waje sasa waseme why. Kwa hiyo mpaka leo nahisi tu I don't know why niliondolewa kwa nafasi yangu na niliondolewa kwa namna hiyo niliyoeleza. Sasa naona ile familia tuliyoijenga, Chadema family, ule upendo ambao umekuwepo kwa muda mrefu na ambao umetuunganisha haupo tena. Na sisi au mimi tena sijioni kama na belong Chadema kwa sababu ya ambayo yanaendelea. Na huoni effort zozote, yani huoni jitihada zozote za viongozi kuwaleta watu pamoja. Sioni hiyo vision. Yani wanaendelea tu kuwagawa watu. Sasa mshikamano wa ndani unahitajika kabla ya mshikamano wa nje. Yaani hatuwezi kwenda kuzuia uchaguzi na tukawaaminisha Watanzania na kuwashawishi Watanzania kama ndani tumegawanyika. Yaani hatuwezi kuwaunganisha Watanzania nje ya Chadema kama sisi Chadema tumegawanyika. Kwa hiyo ninaona uongozi mpya umechukua kisu kikali sana na kuamua kukata uzi mnene ambao ulijengwa muda mrefu sana na ukawa mnene na ukaweza kutuunganisha, na sasa chama kimegawanyika vipande vipande. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kuondoka kwangu Chadema sio kwamba nimesarenda au sio kwamba natokomea kwenye kivuli kwa sababu ya hofu. Nitaendelea kuikosoa serikali iliyoko madarakani. Nitaendelea kupambania mambo yote ambayo nimekuwa nikipambania na kuyaamini, ikiwemo haki za watu, na pia kusukuma mbele jitihada zote za kutafuta mabadiliko ya mifumo, lakini kwa njia za vitendo zinazotekelezeka na sio kwa hotuba kali na mikwara majukwaani. Na mageuzi ya kimfumo ni lazima yafanyike, lakini Kwa mikakati madhubuti na ya kiuhalisia. To me, no reform, no election is a non-starter. Asanteni kwa kunisikiliza.